Naitwa Paul Clement, usisahau kusubscribe Trinity Media TV.
Naam, mtu Mungu, shalom tena. Ya, tuko airport Mwanza hapa. Langu jina ni Christian Douglas na niko na mwana wa Clement hapa. Paul, ni aje?
Ni fresh sana kabisa.
Kabisa. Kitu gani ukifika Mwanza unafurahia?
Samaki.
Samaki. Aisa? Hii mara yako ngapi kuja Mwanza?
Siwezi kuhesabu ila ni mara yangu nyingine ya ambazo ni nyingi kuja Mwanza.
Kabisa. Aisa? Kwa nini unapenda kutembea na mke wako kwenye safari kama hizi? Sijamuona leo.
Ni leo tu hajaja, ila safari zingine yupo.
Kabisa. Anaonekana. Leo imekuwaje baba?
Naomba nisielezee hapa.
Mabadiliko gani umeyaona toka umeingia kwenye ndoa?
Mabadiliko ni makubwa. Unabadilika kabisa namna unavyotazama vitu, unavyoona vitu. Lakini pia hata akili yako inabadilika, inachangamka zaidi, inakuwa maamuzi yako yanakuwa ya haraka zaidi. Kila kitu kinabadilika kabisa kwenye maisha.
Sawa sawa. Wenzako wakiwa wanakuja kwenye matukio kama haya wanapenda kuposti sana kabla, ila kwako sijaona.
Nafikiri ni mazoea tu na huruka ya mtu.
Ruka ya mtu.
Yeah.
Kabisa. Unahisi mtandao wa kijamii unakusaidiaje wewe kwenye platform ya Injili?
Unasaidia kupeleka injili kama ulivyoongea hapo. Inasaidia kupeleka tu injili mbali na watu kuipokea nchi tofauti tofauti, sio Tanzania tu peke yake.
Kuna watu wanashangaa kumuona Paul Clement kwenye airport ya Mwanza mida kama hii. Bro, vipi? Hebu ambie umekuja kufanya nini?
Nimekuja kwenye event kubwa ambayo inafanyika tarehe 22 pale Living Water. Sasa ukumbi ndo nimesema JB.
JB. Yeah, sawa sawa.
22, lakini pia tarehe 21 kutakuwa na uzinduzi pale wa kanisa. Kwa hiyo nitakuwepo tarehe 21, lakini pia nitakuwepo tarehe 22.
Oh, sawa sawa. Ah.
Yeah.
Sawa sawa. Ukiitwa kama hivi ufanye hivi unachaji shilingi ngapi vile?
Hilo sio la hapa.
Wewe una management?
Management ipo.
Kweli?
Yeah.
Sasa hivi nasikia utoki mwanangu, yani ovyo ovyo, si ndio?
Kwa nini?
Maana management imekukaba, kuna wadau sasa hivi hawakupati kabisa waliozoea kupata vile.
Hamna, ni vitu vya kawaida tu.
Sasa? Sawa sawa. Babako wa kiroho ni nani?
Lakini sijaelewa yani.
Yaani babako wa kiroho unasali anakuja yani unasali wapi kwa mchungaji nani?
Okay, nasali kwa Pastor Carlos Rick Kirimbai.
Liki Klimbai.
Yeah.
Mwenzako alimkataa kwamba tukiambia kwa upande wa uimbaji kwamba alimkataa kwamba Mbasha sio baba mlezi wa kiroho, ni kweli unaamini?
Sijaelewa.
Mbasha anasema ni baba mlezi wa kiroho waimbaji wote. Tukija kwa uimbaji sio kwa kanisa, kwa uimbaji. Anasema hivyo. Wewe vipi kwa upande wako?
Kwa upande wangu kwa leo siwezi nikalizungumzia hilo sana, ila nafia na watoto ambao anawalea pia.
Anawalea pia.
Yes, inawezekana wapo ya.
Okay. Apostle Ndege ni babako wa kiroho pia?
Amenilea kwa muda mrefu sana.
Kwa muda gani? Sawa.
Na nimekuwa kwake muda mrefu Dar es Salaam pale kanisani, na nimejifunza vingi kwake na amenifundisha vingi na nimejifunza vingi kwake pia.
Ni wa kwanza au? Mambo mawili ya mwisho, unamkubali mwimbaji gani hapa Mwanza ukiwa kama solo artist wa gospel?
Hilo swali ni changamoto sana kwa sababu wako wengi nao wakubali.
Mimi hata kuniambie mmoja bana huyu, yaani nikimsikia Mwanza lazima nimuone.
Yaani mmoja huyo ndo sasa nafikiria, naona nitakuwa sijawatendea haki wengine kwa sababu wote
Au unamtaja tu kidogo.
ni ngumu. Wapo lakini ni ngumu.
Nani? Esther Nyanda? Joel?
Ni ngumu.
Boaz?
Ni ngumu.
Sawa sana, asante sana. Mimi jambo moja ambalo nataka nikuulize hapa, ni jambo gani ambalo hutalisahau ulivyofika Mwanza? Sasa ilikushtukiza sana yani mpaka mwenyewe ulibaki unasema aisee, hili kwa kweli hili ilikuwa tough kwangu.
Mwanza bwana, Mwanza na historia nayo moja tu.
Kwamba
Mwanza bwana, nilienda church moja.
wow,
Hiyo church bwana nimeenda kuimba. Sasa si akanishusha madhabahuni. Ai ai ai.
Ilikuwaje hiyo?
Ilikuwa hatari sana. Simtaji huyo pastor jina lake lakini yuko Mwanza.
Vipi utaenda tena?
Kiukweli sijui. Siwezi nikasema nitaenda au sitaenda, lakini sijui. Lakini ni kitu ambayo iliniumiza. Yaani kiukweli iliniumiza kwa sababu haikuwa sikutegemea cha kwanza. Cha pili niliitwa nikitegemea naenda kuhudumu kwa sababu sikujipeleka mwenyewe.
Okay. Yeah, okay, sawa sawa.
Niliitwa kwenda kuhudumu. Kwa hiyo sasa nikakuta vitu tofauti, nikashushwa kwa aibu tena yani.
Oh.
Lakini pia ni jambo jema, ni safari, ni moja ya safari. Unaona?
Mwana Clement, mimi nikushukuru sana.
Asante.
Asante sana bana, hii ndio Mwanza. Na hii ni Trinity Media TZ.
Nashukuru sana.
Tunakupenda sana.
Asante sana.